Kuelekea mchezo wa kugombania kupata tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON, Tanzania itaenda kucheza na Algeria, miongoni mwa Giants kabisa katika soka la Afrika, lakini pia kwa namna ambavyo wamejiweka katika nafasi za mbali zaidi. Nimemtafuta miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya zamani akicheza kwa mafanikio makubwa sana. Rekodi hazidanganyi, namba hazidanganyi. Ndiye mchezaji ambaye amecheza michezo mingi, lakini pia ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa kuwa na magoli mengi sana mpaka kufikia sasa hivi na rekodi ambayo imedumu kwa muda mrefu. Niko na kijana wa mzee Khalfan Ngassa, anaitwa Mrisho Khalfan Ngassa. Niko naye hapa tuelezee machache kuelekea katika mchezo huo. Nini ushauri kwa vijana wale ambao wameitwa kwa ajili ya kwenda kuitumikia timu ya Taifa Stars? Naitwa Latifa mwana wa Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko na Gervas John nyuma ya kamera. Mrisho Khalfan Ngassa, habari yako?
Salama sijui wewe.
Niko vizuri kabisa. Umri umeenda lakini unaonekana bado young sana.
Katika mpira kwa watu wanavyoniona umri umeenda kwa sababu nimesikika muda mrefu, lakini umri wangu uko chini.
Eh?
Yaani Tanzania kucheza mpira muda mrefu kuonekana ni mzee. Lakini kiuhalisia bado nahitaji kucheza, lakini kwa kuwa washaniona sana kwenye kamera, kwa hiyo mtu hata wewe kuonekana sana kwenye kamera siku na siku atakwambia kwamba tayari ushazeeka.
Kwa hiyo unatamani pia ungepata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa?
Nafasi kama ningeipata leo hii, kwa sababu ningeweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Sema isipokuwa timu ya taifa ni ya watu wote, na waliopo pia wanastahili kuitwa na wanaitendea haki, kwa sababu mechi iliyopita tumeweza kutoa sare ugenini, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo pia Algeria watapokuja hapa wanakuja na hofu kama timu imeenda kutoa sare ugenini. Kwa hiyo watakuja kwanza na tension kwamba wanajua sisi ni bora pia, kwa sababu kutoa sare ugenini sio kitu cha mchezo. Yeah.
Kipindi sasa tuongelee kidogo kipindi wewe wakati unaitumikia timu ya taifa, Taifa Stars. Kesho sasa ndio mchezo mkubwa kwa sababu tunafahamu Algeria ni miongoni mwa timu kubwa sana, imeshawahi kutoa ubingwa wa AFCON, tunaenda kukutana nao. Wakati ukiwa mchezaji, usiku wa kuamkia siku ya mchezo mkubwa kama hivi, nini ambacho ulikuwa unakifanya kuhakikisha kwamba unaenda kuibeba Watanzania, unaenda kuibeba ile bendera ya Taifa Stars?
Kwanza unatakiwa utulize akili yako. Pili, mazoezi ya mwisho unatakiwa uwe makini, na mazoezi ya mwisho unatakiwa ufanye vizuri. Yenyewe ndio itaweza kukupa picha kwamba kesho unaenda kufanya kitu gani, kwa sababu mazoezi ndio yanakuonyesha kwamba kesho naenda kucheza hivi, kesho nitafunga hivi. Kwa magoli utaweza kufunga siku ya leo, yani kesho yanakuwa yani kama marudio tunaweza kufanya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho cha kwanza ambacho nilikuwa nakilinda ili kwamba kuweza kukifanya, ili kwamba nione kesho yake nitafanya nini.
Unawashauri nini wachezaji lakini pia uongozi mzima wa Taifa Stars kuelekea katika mchezo dhidi ya Algeria?
Nashauri mechi ya kesho ni ngumu na pia ni nyepesi pia upande wetu, kwa sababu sisi tuko nyumbani. Ila kikubwa kufanya kuwa wepesi, inatakiwa mashabiki sisi twende pale kuipa support timu yetu. Tanzania yoyote yule, yani kwa kesho ambao tupo karibu natakiwa twende. Hata wale wa mikoa ya karibu hapa pia wanatakiwa wafike ili kuipa support, kwa sababu sisi ndo tunaenda kuchangia ushindi, kwa sababu tukiwaacha wao kama wao hawatoweza kufanikisha hili swala bila sisi kuwepo.
Moja ya vitu ambavyo vinaweka rekodi mpaka sasa hivi ni wewe kuwa miongoni mwa wafungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Tanzania ukiwa una magoli 25. Hebu tuelezee ile safari ya yale magoli 25 ya Taifa Stars kwa ufupi ili watazamaji wa Mpenja TV waweze kufahamu.
Magoli yanakuja tu, hakuna mtu ambaye kazaliwa anajua kufunga. Kwa hiyo yoyote anaweza kafunga. Kwa hiyo sikuwa kwamba mimi ndo mtaalamu sana wa kufunga, ila Mwenyezi Mungu tu anakupa kitu kwamba cha kufunga, na pia ukiondoa uoga kwamba naweza nikapiga nikakosa, kwa sababu bila kupiga huwezi kufunga. Kwa hiyo yote yanatokea kwamba wewe mwenyewe kujiamini kwako kupiga golini, hakuna kitu chochote kingine.
Wachezaji ambao wanatamani sasa kuwa kama Mrisho Khalfan Ngassa, unawaambia neno gani?
Kwanza nidhamu. Hata ujue vipi, lakini bila nidhamu hauwezi kufika malengo yote. Utaishia tu huku mtaani hivyo, lakini ukiwa na nidhamu na kipaji chako, ina maana utaweza kupata washauri wengi ambao watakushauri kuhusu mpira, labda mpira unahitaji hivi, mpira unafanya hivi. Lakini ukiwa na dharau, kiburi, Pia kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo hata ukiwa star vipi, lakini kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo wawe na nidhamu na pia wajitunze, wafanye mazoezi binafsi, sio wamsubiri mwalimu. Na pia muda ni kitu cha muhimu sana katika mpira. Ukiambiwa na kocha saa 7 basi wewe fika saa 7 kasorobo. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia sana hata katika ufungaji. Na maana kama umechelewa kwenye kikao dakika 5 au sekunde 2, na maana katika mpira utakiwa ufunge katika sekunde ile, lakini wewe ushachelewa, mpira ushapita. Kwa hiyo muda ni kitu muhimu sana kwa wachezaji, na wachezaji wengi hawafuati muda.
Wachezaji wengi hawafuati muda.
Ya wengi hawafuati muda kwa sababu uweza kaambiwa hapa kikao saa 8, yeye akaja saa 8 na dakika 2. Sasa watu wengine wazungu mara nyingi wanawafukuza wachezaji bana, toka, hata kama ulikuwa kwenye mpango wa mechi, kwa sababu anakuambia tayari ushachelewa. Umeona? Kwa hiyo kama ushindi tayari ushatukosesha. Umeona? Ukichelewa sekunde moja na maana tayari goli imekosa. Kwa hiyo kila kitu wazungu waenda na muda. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kufuata hicho kitu. Ni kitu muhimu sana kwenye mpira, lakini hauwezi ukifuatilia sana, lakini ni kitu muhimu sana.
Kwa mashindano ambayo yamepita tulikuwa tuna nafasi, wa Tanzania wengi tulikuwa tuna matumaini ya kwenda kufuzu AFCON, lakini hatukuweza kufuzu. Kwa msimu huu tupo katika kundi ambalo lina Algeria, lina Uganda pamoja na Niger. Tumecheza na Niger kule ugenini, tumepata sare. Tunaenda kucheza na Algeria, bado na Uganda, lakini pia michezo ya marudiano. Unaiona nafasi ya Stars kwenda kushiriki michuano ya AFCON kwa mashindano ambayo yanafuata, na kama haipo, kwa nini?
Mimi nadhani nafasi ipo kwa sababu kama ugenini tumeweza kutoa suluhu, ina maana kwetu hapa tunaweza tukacheza, na maana timu zote zinaweza kuja kwetu haziwezi kutoka. Kama tukiweka mikakati vizuri na tukajitunza na tukawa na nidhamu ya mchezo, nadhani tunaweza kupita tena tukawa wa kwanza nadhani. Maana uwezo tunao. Kama tumeweza kutoa ugenini sare, kwa hiyo hapa nyumbani tunaweza kushinda hata 2, 3. Kikubwa ni magoli na point 3. Ndio kikubwa nadhani katika mashindano. Lazima ucheze kwanza kwa hesabu. Umeona? Yaani kucheza kwa hesabu mashindano haya lazima upite.
Kuna siku natamani kuwa miongoni mwa benchi la ufundi wa Taifa Stars ukiwa kama kocha kuhakikisha kwamba unaifikisha nchi ya hadi timu ya Taifa Stars.
Yes, natamani kwa sababu ni nchi yangu. Hasa leo hii nikiambiwa tumikia jeshi naenda kwa sababu ni nchi yangu. Kwa sababu nipo nchini na Tanzania ni nchi yangu na ninaipenda. Kwa hiyo nipo chini yake. Sipo juu ya Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo muda wowote ule ukihitajika unapata.
Muda wowote wakinihitaji, muda wowote, saa yoyote, kama ulivyonihitaji kwa sababu ni jambo la Tanzania. Ndio maana nikaitikia wito wako.
Sawa, anasema muda wowote ule taifa likimuhitaji, hususan katika kwenda kuipa nguvu timu ya Taifa Stars, anapatikana kwa sababu yuko katika Tanzania, yuko tayari kuitumikia taifa la Tanzania kuhakikisha kwamba inafika kule ambapo Watanzania wengi sana tunatamani kufika. Anaitwa Mrisho Khalfan Ngassa. Ameongea mengi kweli kweli, lakini pia ushauri wake kwa vijana ambao wameibeba bendera ile ya Tanzania kuelekea mchezo dhidi ya Algeria. Ametamani pia angekuwepo pale ndani. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV.
Oh, in! Wow!